Zanzibar in Spice Islands. I'm taking this opportunity to welcome you all. Okay? My friends from UN and my friend from Tanzania mainland there. Feel at home.
Yeah. I'm here in Zanzibar for the workshop that focuses on expanding municipal finance, especially focused on Dar es Salaam financial performance assessment report to review and validate. This report has been prepared together with the United Nations team as well as the Dar es Salaam City Council technical team. And this process started back in September 2024, where we met with the Dar es Salaam City Council technical team to go through, first of all, to launch the objective of the project and also to develop a roadmap and then establishing the technical team. In fact, since then, we have been working on this financial data collection, analysis, and also drafting the report. And the technical team has been very, very helpful in this preparation, and we are very pleased at the UN. I'm here to say that we are very pleased on that collaboration. So it shows that a real partnership can produce something important like this. So today we are here in Zanzibar, where we are warmly welcomed by His Worship, the Mayor of Zanzibar, and we are really thankful for that. And the reason why we choose Zanzibar to have this important workshop is that because Zanzibar will give the conducive environment where we can focus and have a thorough discussion on this. Not only that as well, because Zanzibar, as we all know, it has a historical and cultural significance for East Africa.
Shughuli hii ni shughuli nyeti na sensitive kwa maana ya kwamba tutaweza kuona performance ya mapato na matumizi ya halmashauri yetu ya Dar es Salaam, lakini wataalamu wao wanaweza wakatumika pia kufanya assessment katika majiji mengine. Kwa baada ya kikao hicho tutakuwa na wataalamu wa kutosha ambao wataweza kufanya assessment katika majiji mengine ikiwepo Zanzibar pamoja na maeneo mengine ya nchi yetu ya Tanzania.
Baraza la Jiji la Zanzibar limepewa heshima ya kipekee kuwa wenyeji katika mkutano huo, na tunawakaribisha viongozi mbalimbali wa nchi zetu hizi ambazo ni wadau katika shughuli hizi, lakini na viongozi wa Tanzania pamoja na Zanzibar kwa ujumla. Lakini pia naomba masikio na macho ya watu wote yawepo katika vikao hivi ambao vitazungumzia mustakabali mzima wa masuala ya revenue katika nchi, katika majiji yetu, pamoja na masuala ya kuweka database katika maeneo yetu na kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri katika suala zima la kuendeleza majiji yetu ndani ya nchi zetu kwa ujumla.